Ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umetukuka Baba wa mbinguni. Wewe tu ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Jehova, ninaomba mara tena ututakase, utuoshe na damu yako Kristo mwana wa Mungu. Tena mfalme mkuu, ninakushukuru kwa kutuleta pamoja. Wewe tu ndiye umetuwezesha Baba. Hakuna yeyote nilitoa nyumbani, hata mimi ulinipe nguvu na uwezo wa kuingia hapa. Kwa hivyo nakushukuru Baba wa mbinguni, na nyenyekia chini ya miguu yako. Wakati huu wa neno Baba nakuita ukakubali kunena nasi na kukaribisha Baba wa mbinguni, ukubali kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, pia Baba yetu Yesu Kristo, pia ninakualika uwe pamoja nasi. Naomba uwepo wa Kristo uwe pamoja nasi. Mnaomba Baba ukanimwagie mafuta mapya, unipe ufunuo kutoka juu mbinguni, nihudumie ili nikaweze kuhudumia watu wako Baba. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakualika mwalimu mkuu, utufunze mengi yaliyo sirini, tusaidie kutulia, kuelewa maandiko na kutenda maandiko, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Amen, amen. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu, niko na furaha nikileta na nikisoma neno la leo. Tungali tunaendelea na title yetu ya Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Riu ni njui nginya aria mateyamenyo kithungu megwe ritwa hindrances ni maramenya ni irigiriria na kiria kinene ki kwaga umenyo. Hindrance kubwa ni lack of knowledge. Na leo tunaona kitabu ya Ruth chapter 1 verse 1 to 22, ibuku rĩa Ruth mlango wa mbere kuma mũhari wa mbere nginya 22. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru, na ninajua tutaendelea pamoja na Jehova atawabariki. Nitarudi nyuma kidogo ili tuweze kushikanisha pamoja, ni wakumbushe ya kwamba tulisoma on Genesis 26 na pia tukasoma Exodus 1. Tulisoma nini? Tulisoma mambo manne na tukaona juu ya Isaac. Na mimi wiki mzima nikawa nasikia ya kwamba ni wakati wa kulidig the well, ni mahinda ma kusimburia ithima ringi. Kisima yote ile ile, usiseme tu ni ministry peke yake. Ikiwa uko kwa area ministry ni sawa, ikiwa uko mahali pengine penye kulifunikwa na ule mwovu shetani, ni wakati wa kulidiga again. Na kwa hivyo usielewe, usishindwe, usipitwe na season. Ni season ya restoration. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja siku ya leo? Ni kwa sababu shida kubwa yenye tuko nayo ni kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, na wengi wetu labda wanasahau. Na season kama hii labda kuna wachache wanjui kama ni season ya restoration. So inaweza ikawa ni shinda, inaweza ikawa labda hukuelewa, na labda hata bado haujafika kwa kujua kama ni season ya restoration, ama labda umekaa sana bila kuingia, kwa hivyo hata unjui tuko season gani. Na kwa hivyo tumesonga mbele season ya miezi 3 ya restoration bila condition yoyote. After tukimaliza the 3 months nitamwambia iko aje. Kwa hivyo hii kuna neema ya restoration. Kwa hivyo nina expect people to be restored o hari ori restoration igukore igukore igukore. Basi kwa sababu ya shida kama hizo ya labda kusahau na watu wa Mungu kwa kupotea kwa kukosa maarifa, tutaenda moja kwa moja, maana hadithi yetu leo ni refu, katika kitabu ya Ruth chapter 1 verse 1 to 22. Tutasomewa na Kiswahili, na ninaona ni kama watu wengi sana wanajua hiyo story ya Ruth. Kwa hivyo tutaingia kwa Kiswahili ili tuweze kujua ni nini Jehova anataka kutufunza, ni maarifa gani yako katika text hiyo chapter 1 na hizo zingine zenye ziko hapo mbele. Tuende moja kwa moja verse 1, Miriam.
Kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza.
Kitabu cha Sawa.
Ruthu. Mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 22. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo Aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaajilia watu wake kwa kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye. Wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi, je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana na yeye. Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu kwa kuniita Naomi. Ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi.
Tusomewe na keti kwa kifupi, hata tukifikisha 10 ni sawa.
Ibuku Ruthi kĩongo kĩa mbere 1 kinya 22. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maaciragĩra andũ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe wa Bethlehem Juda agĩthiĩ gũtũũra e mũgeni bũrũri wa Moabi, marĩ na mũtumia wake o na ariũ ake erĩ.
Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, o nake mũka etagwo Naomi. Namo marĩĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni, nao maarĩ Aefiratha a kũu Bethilehemu Juda. Magĩgĩkinya bũrũri wa Moabi, magĩtũũra kuo. Nake Elimeleku mũthuriwe wa Naomi agĩkua, nake agĩgĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi. Nao ũmwe etagwo Oripa, na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 10. Nao Mahaloni na Kilioni magĩkua erĩ. Mũndũ-wa-nja ũcio agĩgĩkorwo nĩ ciana icio ciake cierĩ o na mũthuriwe. Nake agĩgĩũkĩra mena aka acio a ariũ ake, nĩgetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi. Nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩaiguĩte ũrĩa Jehova aaririkanĩte andũ ake, akamahe irio. Nake agĩkiumagara, akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ na ariũ ake, makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi agĩkĩĩra aka acio erĩ a ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei, mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega, o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio maakuire, o na niĩ niĩ mwene. Jehova aroetĩkĩra muone handũ ha gũikara mũhoreire, o mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya, nao makĩanĩrĩra makĩrĩra. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, aca, no tũgũcokania nawe kwa andũ anyu. Ningĩ Naomi akĩmera atĩrĩ, aarĩ akwa, wĩhũndũkĩrei, mũgũkĩnũmĩrĩra nĩkĩ? Kaĩ o na rĩu ndĩkĩrĩ na ihĩĩ nda yakwa nĩguo igatuĩka athuri anyu? Wĩhũndũkĩrei, aarĩ akwa, mwĩthiĩre, amu niĩ ndĩ mũkũrũ mũno, ndingĩcoka kũgĩa na mũrũme. Ningĩ-rĩ, o na ingĩkiuga atĩ ndĩ na mwĩhoko wa gũciara, o na ingĩgĩa na mũthuri ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ngaciara ihĩĩ-rĩ, kaĩ mũngĩgĩcieterera o kinya hĩndĩ ĩrĩa igakũra? Githĩ mwakĩhota kwĩhinga arũme nĩ ũndũ wacio? Kũroaga gũtuĩka ũguo, aarĩ akwa, nĩ ũndũ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ ũndũ wanyu nĩ rũnene mũno, nĩ ũndũ guoko kwa Jehova nĩ gũtambarũkie kũnjũkĩrĩra. Nao magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra rĩngĩ. Nake Oripa akĩmumunya nyaciarawe, no Ruthu akĩrũmanĩrĩra nake. Nake agĩkĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ta rora, mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩahũndũka, acoka kũrĩ andũ ao, o na kũrĩ ngai yake. Tondũ ũcio o nawe garũrũka, wĩthiĩre ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. Nake Ruthi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige, atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ-rĩ, o na kũrĩa ũgathiĩ, nokuo o na niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra, nokuo o na niĩ ngatũũra. Nao andũ anyu no-o magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Na kũrĩa ũgakuĩra, nokuo o na niĩ ngakuĩra, na nokuo ngathikwo. Jehova arothũũra, o na anjĩke ũũru makĩria, kũngĩkagĩa ũndũ o na ũmwe ũgatũtigithania nawe tiga o gĩkuũ giiki. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ nĩomĩtie ngoro, agacirĩra gũtwarana nake-rĩ, agĩtiga gũcoka kwaria nake, agĩkirĩra.
Tumefikisha 10? Tulisema 10. Sawa. Basi ninajua hadithi ilikuwa ndefu, labda kunao wamesahau tumefika wapi.
Sitarudia hadithi sana, lakini ningependa nijue kwa mkono sasa, kwa ishara ya mkono. Ikiwa wewe si wa hapa Mwea, uinue mkono wako juu. Na mimi naanza na mimi. Hai, kwani kuna watu wanjui kama si wa hapa? Pastor, wewe ni wa hapa Mwea? Kwenu ni hapa Mwea? Eh. Aya kanja lina Gikuyu. Akorwo kwanyu nduciarĩrĩtwo gũkũ Mwea, okwa nduciarĩrĩtwo, Pastor ndwai Gĩthweri kweli. Ikiwa hai, sisi zote hapa kanisani, karibu sisi zote. Sisi tuko wengi, so the messages are applicable. Sawa. Ni hivyo tuweke mikono chini. Sawa sawa. Basi hiyo tumemaliza ya kujua kwenye umetoka, tuachane nayo, tumemaliza. Tuko pale tufunzwe na Ruth mwenyewe. Ruth, Naomi, hiyo familia ndio inatufunza leo. Kwa hivyo tafadhali usiendelee na kusoma juu ninaelezea, na tumetumia dakika 20, kwa hivyo niko na dakika 40. Tumekuwa tukisoma juu ya kurudishwa kwa position. Tafadhali usisahau kurejezwa kwa position yako, mahali ulitoka. Na hiyo sasa ya kurudi kwa position ndio restoration. Kwa hivyo hata nikisoma hii text sasa, ujue itatufikisha tu kwa restoration. Na sisi sote, kwa nini nimesema tuinue mikono yetu juu wale ambao si wa hapa Mwea? Kwa sababu sasa hii message itatufunza mengi, na hata wewe tutaanza na wewe tuseme ngo kulingana na kenye tutasoma. Kwa hivyo ni venye huwa right in the spirit, nikiuliza swali tunaenda na pamoja. Wengi wetu hatujazaliwa hapa Mwea, na kwa hivyo kuna kule tulitoka. Kuna kile kilikufanya labda uingie hapa Mwea. Kama mimi niliingia huku Mwea kwa sababu ya mwito yenye niliitwa na Jehova, na akaniita, na nilionyeshwa kabisa ni hapa Mwea. Although nitahubiri mahali kwingine, lakini hapa ndio niliambiwa nianze hapa Mwea. Sikuwa ninajua hapa Mwea, kwa hivyo niliingia, na ni story refu tuachane nayo. Sijui wewe uliingia hapa Mwea anje, na wenye wananitazama sijui uliingia kwenye huko anje. Basi ikawa sasa kama vile sasa tunasikia kwa hadithi katika nchi yetu, sasa tunaileta katika nchi yote. Sasa kuna watu wamekuwa na a lot of movement. Wakati sasa tuliambiwa kuna corona, kuna watu walitoka kwao wakaenda kwingine, ama wakatoka Kishagi wakaingia, wengine walitoka town wakaingia Kishagi, wengine wenye walikuwa na kazi walitoka labda Nairobi wakaingia nyumbani. Ikawa hivyo those movement. Sasa sijui ni nini ilikupush, ilikusukuma uingie hapa Mwea ama uwe mahali huko. Lakini ya Ruth, ya familia ya, sorry, not Ruth, ya familia ya Naomi, ya familia ya Naomi pamoja na mke wake na watoto wawili, vijana wawili, walisukumwa kwa sababu ni njaa iliwasukuma. Njaa ilikuwa kule kwao. Unaona tu kwa Biblia, na nikawa ninauliza kwa nini this time now round tumekuwa tukisoma mambo ya njaa, ya njaa, ya njaa, njaa. Na nikawa nikaketi chini nikaandika somewhere ya kwamba njaa ni ya aina mingi. Kwa hivyo hawa this familia, na ninaona kiongozi ni mume ambaye anaitwa Elimeleki. Huyo ndiye aliona ya kwamba hapa tukikaa tutakufia hapa. Kwa hivyo akachukua bibi yake, akaenda na bibi yake pamoja na watoto wawili wa vijana, na tunaona ya kwamba walihama kwao wakaenda mahali kunaitwa Moabu. Sasa wakiwa pale, kama vile hata nasi wengi wetu tumewahi hama kwetu na kuenda kuishi mahali pengine, labda ni kwa sababu labda ya biashara, labda kufukuzwa kwenu, labda kwa sababu ya transfer, promotions kama mzee, labda weka yote, labda kusoma, weka pale tu, labda ukahamishwa na madeni, labda ni deni ilikufanya uhame labda kwenu, ama uhame mahali ulikuwa umezoea kukaa, labda ukafukuzwa na watoto, labda ni loan, labda hata ni magonjwa, na labda kuna watu wamehama kama mimi sasa.
juu ya niko hapa Mwea kwa sababu ninahubiri. Tuseme hayo yote yenye tukiileta pamoja tu tunajua ya kwamba kuna sababu ya wewe na mimi tuhame. Hawa nne walihama kwa sababu ya njaa, na imekuwa repeated kwa text zetu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba njaa ni shida kubwa, ni problem kubwa, inaweza kukufanya uhame. Na njaa ni aina nyingi, inaweza ikawa ni njaa ya pesa. Inaweza ikawa ni kuna watu wanakuwa na njaa ya wanawake, wengine wanakuwa na njaa ya wanaume, wengine wanakuwa na njaa yoyote, sema yoyote ile. Kwa hivyo njaa yoyote, shida yoyote, ama kile kikilikufanya uhame, tunakiaddress leo, lakini tunasikia kwamba ni kusukumwa, ni kitu kilikusukuma. Sasa sio lazima iwe ni njaa, ni kitu kilikusukuma utoke kwenu ama utoke kwenye ulikuwa unaishi uende mahali pengine. Labda ulisikia nikienda mahali fulani, nikienda kuweka kazi itapiki, na wewe ukatoka ukaingia huku ukaajiriwa ama ukaweka kazi yako. All the same, tufunzwe sasa na hii chapter ya kwamba hawa watu wakati kulikuwa na njaa huko kwenye kwao walihamia Moab, na after that tulikaona ya kwamba mume ndiye alitangulia na kukufa, wakakaka wakiwa pale. Then hawa vijana wawili wake sasa, watoto wake wakaoa kule sasa huko kwa ugenini wakaoa, na vijana walikuwa Maloni na Kilioni wakaoa, na kila mmoja wao akapata bibi, na bibi za vijana walikuwa Orpah na Ruth. Sasa wakiwa pale na wakakaa 10 years, na mimi ni sielewi sasa, na ni vyema hata wewe ulete kioo kwako, hata na wao the vijana wakava. Kwa hivyo mama akaachwa peke yake pamoja na hawa wasichana wawili wenye waliolewa na watoto wake, na walikuwa wamekaa 10 good years. Sasa mimi nikiangalia na macho ya kiroho ninaona the 10 good years ilikuwa ni ya machozi, the 10 years yenye haina mazao, tuseme hakuna kitu walipata. Juu tunaona kifo tu, kifo, kifo, kifo. Kifo ya mume wa Naomi na watoto wake, lakini akaachwa sasa na hao wageni wawili, wasichana wawili wa Moab wenye walikuwa wameolewa na watoto wake. Wakiwa pale sasa, akasikia kwenye nilitoka kuna mafuno. Sasa akaona hata tunapomwangalia, na hata ingekuwa ni wewe, si kwamba ungekuwa unafurahia kwamba hauna mume, alikufa uko kwa ugenini, ni unahesabu hata miaka. Najua kuna mtu anahesabu hata saa hii mahali yako sasa, hata anahesabu na niko huku Mwea mwaka wa kwanza, wa pili, lakini ninapoangalia sioni kenye ninaona. Hata ninaona kenye nilikuja nacho ni kama kimeisha. Kuna mtu amekuwa akihesabu na hata anaangalia kwa vitabu venye alikunja, venye aliingia, si vyenye yako saa hii. Kwa hivyo ninanenea huyo mtu siku ya leo mwenye alihama kwao, aliingia na alikuwa juu, na saa hii ako chini. Anajuta tu, analia tu, analigireti, kwa nini nilitoka kwangu? Kwa nini nilitoka kwetu? Kwa nini nilichukua loan? Kwa nini niliweka hii kazi? Kwa nini nilimkombesa? Hayo maneno yenye ninasikia kwa masikio yangu, hayo ndiyo tutaangalia siku ya leo na tujue solution siku ya leo. Maana tuko season ya urejesho. Kwa hivyo wale ambao wako wamehama, wale ambao wamehama na labda kuna mtu ako Nairobi ananisikia saa hii, kuna mtu ako hapa Mwea, labda aliingia akasikia huko Mwea ukienda ukondeswe shamba utakuwa na mangunia mchele, we utanjua. Mimi niliingia the same nikihubiri tu, tukiwa na kitu tukalima shamba ya mchele na huko Gathigiriri, nakwambia najua kenye tulifuna. So ninaelewa. Tukaagana na Keti ya kwamba Keti sasa ndio tumeanza kanisa. Keti wewe, mimi nilikuwa ninalima na ninaingia huko kwa shamba na nitaenda ushirika ili tununue instrument na Keti. Ninakumbuka na nikaingia huko Gathigiriri, na venye niliingia huku niliombea watu wengi sana wakapokea ukombozi, wengine wakakombolewa, wengine wakawekwa huru na njia ya kipekee. So mpaka mama mmoja akasema ya kwamba nataka kutoa shukurani.
Na akatupe shamba ya kulima. Hiyo sitasahau, na nikalima na huko Gathigiriri. Tulitumia at around 35,000, nilivuna at around 10,000. So mimi nikisema kuhama na kufanya na kusikia, ninaelewa ni nini ninasema. Sijui kama wewe uko kama mimi. Basi usitege masikio usikie. Hawa watu, familia hii, ni nani aliachwa? Ni Naomi peke yake. Naomi mwenye anaomboleza, anasikia hapana. No. Hata akiwa huko sasa na ameachwa peke yake na ameachwa na Ruth na Orpah, si kwamba alikuwa comfortable, alikuwa na uchungu, alikuwa na vilema kwa moyo wake, hata kwa mawazo. Alikuwa anakumbuka venye alitoka kwao na kenye amepoteza ya maana, watoto wawili na mume. Kwa hivyo it was not easy. Basi Biblia inasema nini? Ya kwamba akasikia kwao sasa kuna mavuno. So akaona ya kwamba now that I am not comfortable kwenye niko na kwetu sasa Mungu amekumbuka nchi ya kwetu, nitarudi kwetu. Akaanza safari yake ya kurudi nyumbani, na tunamuona akirudi na hao wasichana wawili. Lakini wakati alifika kwa barabara, maana alikuwa na vilema kwa moyo wake, akaona hapana, sistahili kuenda na hao wasichana. Basi akawaambia warudi, wakaongea, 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 mmoja akarudi. Huyo mwingine basi akasema sirudi, na wakaenda na yeye. Tunapoendelea na story tutaelewa ni nini ilitendeka. Kwa hivyo mimi wacha nirudi kwenu na hata kwangu to apply now the message to us. Ninaongea na mtu wa aina gani siku ya leo? Ninarudia, ni mtu ambaye alihama kwao, labda alichukua loan, na nimeandika somewhere, labda alichukua loan aje aweke kazi huku, labda yeye ndiye alikuwa na pesa yake akaingia huku aweke kazi, na sio huku peke yake, even the worldwide. Sasa labda alitoka huku akaenda kama kule wasichana wanaajiriwa wapi? Simunijibu. Saudi Arabia na kwingine wapi? Dubai kwingine? Huko kote. Labda alitoka na ananisikia saa hii, ninajua kuna watu ninanenea leo. Basi na hata anapojiangalia naona hakika sina kitu. Labda ni mtu ambaye alichukua loan alime, na akachukua loan na akalima, finally wakati wa mavuno akawa hana kitu, hata kwanza amejiongezea deni. So ninaongea na hao watu siku ya leo, maana tuko season ya restoration. Ni vyema tutege masikio kwa message zenye tunafunzwa na Jehova, then we apply it to us. Ukamirete kuri uri. Na tondu ino ni ya kina Naomi, hii ni ya familia ya Naomi. Sasa ipeleke kwenye huko. Nasema na ninakanga na kiwa hapa, unaipeleka kwenye huko na mimi naipeleka kwenye niko. Kila mmoja wetu uipeleke kwenye huko, uangalie maisha yako. Hebu jiangalie kwa dakika chache. Uangalie kwa dakika chache. Na mimi tutaimba pamoja sisi sote wale wanajua hiyo wimbo, sifuatilii vizuri mimi. Kwa hivyo tutaimba pamoja, na ni Asiru wa Jimbi. Tutaimba pamoja sisi zote wale wanaijua. Nimekosea kidogo. Kidogo, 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 tutaimba pamoja. Nasema ni ya Shiru wa GB. Nimegusa vibaya. Kumbuka tuko kwa preaching tafadhali, na huwa ninahubiri na nyimbo.
Naomi agĩcoka kwao oimĩte Moabi, aihũirwo nĩ irema na ruo rwa ngoro. Atumia makĩũrania ũrĩa karĩ Naomi, nake akĩmeera mũtikanjĩte Naomi, njĩtai Mara, njĩtai Mara, nĩgũkorwo Jehova nĩanjiguithĩtie ruo.
Thank you, thank you. Nimesikia kwamba ni wachache wanaijua, kwa hivyo hatutaweza kuimba sisi zote. Inaongea tu kuhusu hii story ya Naomi na mume wake. Tunasema ya kwamba tulete picture, leta yako, ilete, ilete. Najaribu kuleta picture kwako na uwe ulete yako. Ulifika wapi? Ulifanya nini? Na sasa mahali uko sasa, uko kama Naomi. Wengi wetu wako kama Naomi. Wengi wetu wako, season hii ya restoration yote, na uangalie kuna akina Naomi watarudi hapa. Nasema ni season hii. Na tutawaona. Ni season hii. Najua wengi wetu wako kama Naomi. Hebu angalia, jiangalie maisha yako, niangalie tu. Sisemi nyinyi nyote tafadhali. Wengi wetu wako kama Naomi, ya kwamba ni sawa ulisukumwa na kitu. Mimi sijui ni nini ilikusukuma utoke kwenu. Sijui ni nini ilikusukuma uende uweke kazi. Sijui ni nini ilikusukuma. Lakini kila jambo yenye inatendeka, inatendeka kwa wema. Tunasikia ya kwamba hawa walisukumwa ni sawa, wakaenda na ikawa ni very painful. Maana tunaona Naomi akirudi, wakati alisikia kwamba kwao kuna mavuno, wakati alirudi tunasikia nini? Ya kwamba wanawake wakati walimuona wakaanza kuuliza, kwani ule ni Naomi? Naye kwanza yeye mwenyewe, wao walikuwa naona ni Naomi, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa amejibadilishia jina. Akasema ya kwamba msiniite Naomi. Alisema wamuite nani? Sijui ni jina gani unaitwa wewe. So mimi nimeanza kuhubiri. Sijui umepewa ama umejipe jina gani. Ni jina gani? Unaitwa gani? Watu wengi wanakuita nani? Tuangalie upande wa jina. Nasema jina. Usiniite Naomi, niite jina yako nayo tunaileta. Mimi sikwambii. Sijui unaitwa jina gani wakati huu. Hata mahali unafanyia kazi, hata mahali unalala, kwenye umekondeshwa, unaitwa jina gani? Naangalia jina. Ni usiniite Naomi, sijui yako ni gani. Weka yako hapo. Labda uliingia huku ukapata magonjwa. Kwa hivyo usiniite fulani, niite, unaweka hiyo ingine. Unaweka hiyo ingine. Sasa labda uliingia huku na ulikuwa na pesa na wewe ni mtu wa mandeni saa hii. Kwa hivyo unaitwa Aya, si ni kweli? Hata mtu akikuona ukisimama kwa duka, wewe unawekwa kando au wengine wakinunua. Ambao tige nyinua nganie wewe. Sijui kama unafanyiwa hivyo kwa duka. Na mbeleni ulikuwa unaenda supermarket. Hai, kuna kuingia turenja renja hizi tunduka tuko hapa karibu. Ni kuingia supermarket. So mimi naongea na wewe. Mbeleni ni unajichagulia. This time unawekwa mpaka wakati utafikiwa. Ambao tige nyinua ngania. Wacha kidogo kwanza nihudumie hawa. Si unajulikana ni kitambo nataka kifunguliwe. Jina, nasema jina. Wakati alirudi nyumbani, yeye mwenyewe hakuambia hao wengine, hawakuwa wanajua kwamba ni nini kilikuwa kimemtokea, lakini akasema usiniite nini? Usiniite, niite Mara. Kwa hivyo ninasikia kwamba kuna watu wengi sana bado wako na majina si ile yao, wamebaptiziwa kwenye walienda. After staying for many years, kuna majina wamepewa ama kuna majina wamejipewa wao, hata wamekubali, hata nao wamekubali. Wengine wako na vilema, wanahesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, alinitendea, alinifanyia. Kwa hivyo wanahesabu yote. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo na hii familia, ya kwamba watu kunao wako na vilema kama kenye kilikuwa na Naomi mpaka akajibadilishia jina. Wengine wamehesabu miaka kama vile tunaona miaka ngapi ni miaka ngapi yenye umekaa na hiyo shida yenye uko nayo tangu utoke nyumbani. Ya kina Naomi tunasikia walikaa huko miaka 10 na alitoka bila kitu, nakwambia.
Ana mume amekufa, watoto wake wawili wakafa. Ni sawa alirudi na Ruth, lakini tumuelewe venye alikuwa na tumuone venye yako. Amerudi na uchungu. Kwa hivyo ni wengi wetu wamekuwa na uchungu, hata ikiwa tunaomba. Mimi unajua nikihudumia watu hapa huwa ninaona hata sura ya mtu akiongea, namwangalia namuona huyu ako na a lot of bitterness. Ururu na kuthini ururu, akihesabu ni mimi niko hali gani saa hii, ni mimi ninaitwa aje, nilikuwa aje kule mbeleni. Huyu mtu na unajua bitterness sio nzuri by the way. Kuna mambo tano yanafanya mtu asiendelee, na moja ni bitterness, uchungu wa moyo. Hiyo ingine ni kuongea uongo, hiyo ingine kufunika dhambi, hiyo ingine kukosa kusemeana, hiyo ingine ni kutenda dhambi. Sasa ninaangalia bitterness. So nimekuwa wiki kama tatu nikihudumia watu hapa tukiongea, unaona mtu hata sura yenyewe ako na a lot of bitterness, na ninamuelewa tu. Huyo mtu ndiye ninahubiria siku ya leo, ninanena na wewe, ninanena na maisha yako. Ni sawa, ninakuelewa, unajielewa hata wewe. Mahali niko, isipokuwa Mungu akunje siwezi nikainuka tena. Isipokuwa Mungu aniinue siwezi nikainuka tena. Kuna watu wako hivyo leo, wako kama Naomi. Basi niko na good news pia kwa hii text niko na good news ya kwamba Naomi alirudi. Lini? Wakati alisikia. Na inasemekana ya kwamba thutha ũcio. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba after this, after kenye umepitia sasa, after kenye umepitia utarudi tena. Kurudi sasa, jina kurudi ndio ninatumia wakati huu. After this, najua umeteseka, najua umepitia mambo magumu, najua hata umejipatia jina wewe mwenyewe. Kwa maduka, kuna duka zenye unajulikana, hata kuna benki unajulikana ya kwamba kuna pesa bado haujalipa. Kwa hivyo unajulikana huko, umeandikwa huko. Lakini natangaza after this service, mtu mmoja awe connected, anjue na anjue ni season. Ni season ya kurudi kwa position yako. Wewe ambaye kuna kuincrease, kuna kuinuka tena. Hata ikiwa labda kuna kitu kilikufa ni sawa, lakini Jehova atakutia moyo. Mimi najua Jehova atakuinua tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana ni sawa, ilikuwa labda ni mipango ya Mungu. Kulingana na hii text sasa, unaposoma chapter 2, 3, 4, utaona ya kwamba ilikuwa ni mipango ya Mungu. Sijui kama kuna watu wanaelewa mambo ya Ruth. Ilikuwa ni mipango ya Mungu, hata ikiwa Naomi aliachwa bila mume, hata ikiwa aliachwa bila watoto wawili, ilikuwa ni mipango ya Mungu. Juu wangekaa kwao, Ruth angepatikana. Wale ambao tumesoma theology tunaelewa ya kwamba katika hiyo, wacha nitumie hii jina yenye tunajua huku, katika hiyo laini hiyo, sema hiyo jina sipendangi na ni sawa, ni Kiingereza ndio ni laini. Hiyo laini yenye ili tufike kwa Yesu, Ruth ako pale. Ruth ako pale, ako among wale wana push mpaka tufike kwa Yesu. Kwa hivyo walienda huko kukiwa na mipango ya Mungu. Kwa hivyo usilie tena. Unaweza ukawa uko hapa, uko kwenye uko na majina uko nayo kwa sababu ya Mungu. Na ninajua ya kwamba Jehova atakukumbuka siku ya leo. Ninajua hakuna kusema amen juu wengi wetu wanauliza mipango ya Mungu gani hiyo? Na venye nimeaibika wewe. Ni mipango ya Mungu. Na aibu yenye niko nayo ni mipango ya Mungu. Na kesho Monday nitajificha watu wasinje wa nini. Si unawaona hao wa Monday? Wasije kwangu kuchukua vitu. Ni mipango gani pastor anasema? Ni hapa ni ufunguliwe macho ya kiroho na masikio unjue ya kwamba kenye ulipitia ilikuwa ni mipango ya nani. Na ninajua ya kwamba after this kuna kitu kinasaliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaposikia hadithi ya Penina na Samuel na Hana. Penina na Hana. Kulikuwa na msukumo kama wakati huu. Kusukumwa na maneno. Umewahi sukumwa na maneno? Vita yenye tunaita gani na Kikuyu? Mbara yake ya heho. Kusukumwa na maneno. Penina alikuwa na sukuma Hana na maneno, maneno machafu mabaya.
Mpaka Hana hata ikiwa alikuwa amependwa sana na mume wake, hakuwa na amani. Alisukumwa akasukumwa, hata wakinja kuchinja na kukula zile zingine, yeye alikuwa anaingia kwa Shilo kupiga makoti kulilia Mungu wake. Hata ikiwa alikuwa amependwa sana na mume wake, nakwambia alisukumwa akasukumwa akajuana na Mungu. Ninajua ya kwamba kuna mtu amesukumwa amesukumwa, saa hii amejuana na Mungu zaidi. Wengi wetu tunasukumwa kwa kona ili tujuane na Mungu. Maana tukikaa na starehe ya kwamba tunapeleka benki kila siku 50,000, 30,000, tunasahau Mungu. So Mungu anatengeneza njia ya uteremke. Ndio maana uko chini. Ndio maana uko chini. Na ninajua umejuana na Mungu zaidi. Umejua ya kwamba we hata si pastor, ni Mungu, nakwambia ni Mungu. Isipokuwa ni Mungu alikuja kweli. Unaweka ikosi. Mungu anapenda hivyo. Na kwa hivyo walisukumwa, anasema usisahau ni msukumo. Ni kitu ambaye kilikusukuma. Labda ni pressure, labda ni watu ulisikia ya kwamba wakisema jambo fulani na wewe ukaichukulia ukajoin them. Wewe hiyo force yenye ilikunja ulisukumwa mpaka ukafika mahali uko na saa hii unateseka. Ninakwambia kwamba misukumo ingine inakuwa ni ya Mungu. Kama hii ilikuwa ya Naomi na familia yake, walisukumwa waende Moabu ili kuwe na Ruth. Kwani Ruth angepatikana wapi? Na ninajua ya kwamba kuna watu watapata akina Ruth tukitokea hapa, tukitoka hapa leo, tukimaliza ibada ya leo. Hautatoka hivyo bure. The mapaki yenye uko nayo, the kidogo uko nayo, Jehova atakitengenezea njia ya kuongezeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Unajua chakula leo Ruben ni githeri ama? Kwa githeri gikorwo kia andu agima. Sawa. Na nginya ciana tujikaze, tukaze, tukaze. Wacha nipitie kwa wale ambaye ni young kidogo, ya kwamba hawa ninajua hawajaweka kazi, lakini wanasukumwa na mambo. Kuna tu pressure, tu pressure, tu pressure, tu pressure, tu pressure, tu pressure. Na I'm saying the young ones. Kuna tu pressure zenye tunakuja wakati huu, tunakusukuma, tunakusukuma mpaka venye ulikuwa sio venye uko. Hope si pressure ya kukutoa kwa Yesu. Hope, nasema hope. Si pressure ya kukutoa kwa Yesu. Hizo pressure sikinja tafadhali. Labda ni mtu ambaye anakudharau daily. Anakwambia maneno mabaya daily. Anakuweka chini daily, anakudespise daily. We vumilia kama Hana. Vumilia kama unajua anakupeleka wapi? Kwa kuzaa Samueli. Mimi siku hizi ninafurahishwa na msukimo. Ukinisukuma na maneno mabaya ninanyamaza. Nikijua huyu mtu ananipeleka kwa kuzaa nani? Samueli. Jina la Yesu lipewe sifa. Tufurahie tukisukumwa na tuwekwe kwa kona, maana Samueli atapatikana tukiwa tumefinyiliwa zaidi. Tujuane na Mungu ili naye Mungu atufikishe kwa destiny zetu. Niko pale kufikishwa kwa destiny zetu. Kwa hivyo ninarudi nisitoke sana kwa topic yetu ama kwa message yetu. Ni kwamba ninanenea mtu ambaye ako na jina ingine yenye si yake. Ikiwa alikuwa anaitwa Mary Wanjiku, ako na ingine juu. Mary Wanjiku plus, hata hiyo imesaulika. Hiyo ingine yenye yeye anajua ndiye anaitwa wakati huu. Ukionekana mahali, kwanza mimi nasikia mandeni, sijui kwa nini nasikia mandeni, mandeni, mandeni. Ukionekana mahali, kila mahali ukionekana unajulikana huyu hajakuja kwa lingine ni kukopa. Labda na nikopa leo aende alipe ule mwingine. Akikopa hapa analipa ule mwingine, ana exchange hiyo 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 yote. Lakini inakuja, itafika mwisho siku ya leo. Ikiwa nasema ni ikiwa utaamini. Jehova atakufanya usikie. Eni woigue. Hau womire Mwathani nĩegũtũma ũcoke ho. Hau woimire. Hau woimire Mwathani nĩegũtũma ũcoke ho. Nĩegũtũma ũcoke wambĩrĩrie rĩngĩ. Uinuke, uinuke. Na nilisikia ni gradual. Kwa hivyo ni pole pole. Sipa. Utaenda pole pole. Nasema ni utainuka pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Unajua wengine wakisukumwa haraka pa wanasahau Mungu. Kwa hivyo utainuka pole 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 pole, na tuko season hiyo. Ukiona tunasoma mambo ya Naomi kurudi, Na anarudi kukiwa na nini? Na chakula. Kukiwa na mambo mazuri. Kwa hivyo kuna mtu atarudi mahali alianza. Hauo imereire, hauo kiliohana, uguo niguo ugucoka ni tondu etagwo Ngai. Kwa hivyo ndivyo Jehova ananena nasi siku ya leo. Ningependa uangalie kenye Jehova amekutendea. Ni ndu kiwateire kirorie. Mwathani ni aroka gukiriukia rita ringi. Mungu anakuja kukuinua mara tena katika jina kuu la Yesu Kristo. So huyu mama kwa wakati alirudi na Ruth, ndivyo tunasikia Biblia ikisema ya kwamba Ruth naye Mungu akamconnect kwa Boazi. Mama sasa akawa na furaha tena. Okay, ni sawa, vilema siko. Ni vyema tuelewe hivyo, vilema siko. Na ndio maana ulisikia Siro Anjibia akisema ile maisitigiria tutungatire Naomi alikuwa na vilema na anakumbuka, lakini hata ikiwa ninaletewa na Ruth, ninakumbuka mume wangu alikufa. Lakini lazima nikule. Lazima, juu chakula imekuja lazima nikule. Ninakumbuka watoto wangu walikufa. Analetewa, naambiwa mama kula. Tunaona Ruth wakati aliingia kwa Boazi, ya kwamba hata alikuwa anapatiwa chakula, akibakisha anakumbuka mother in law. Yes, anakumbuka, anambakishia kidogo na anampelekea. So tunaona ya kwamba hata ikiwa utakuwa na vilema juu sasa kama mimi unaona nilikatwa hapa, so hata ikiwa nilipona kilema iko. Iko. Na nilikuwa ninahubiri wakati nilikuwa nahubiri the same same message ya restoration. Kilema iko na Siro Anjibia aliimba hivyo na nampenda. Ya kwamba wengi wetu wako na vilema, lakini tutakumbukwa na Jehova hata vilema sikiweko. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaona ya kwamba kuna watu wengi sana kati yetu watapewa akina Ruth. Ai, hatuelewi. Unajua mkishindwa na kuelewa inarudishwa kwangu. Wengi wetu watapewa akina Ruth. Sasa akina Ruth ni nini? Hamuelewi hiyo. Eh? Hiyo ni moja. Thank you. Thank you. Nasema ni kutoka siku ya leo. Nasema ni kutoka siku ya leo. Hata ikiwa utakuwa na vilema, lakini Jehova atakukumbuka tena. Utapata amani tena. Utapata amani tena. Na Jehova atakukumbuka tena. Kuna watu watapewa akina Ruth. Jehova atawaconnect kwa Ruth. Atawaconnect watu kama Ruth, nasema watu kama Ruth. Na watakukumbuka na njia kipekee. Watu watakuheshimu tena, watakuinua tena, watakufariji tena, watakujenga tena. Na ikiwa wale ambao wameinua mikono wapokee katika jina la Yesu Kristo. Nilisema ya kwamba hii ni githeri, so you have to be careful. Wale wanachukianga githeri, usichunge usipitwe na hii. Nilishindwa ni kwa nini nilipika kachakula kadogo. Niliona nikiwa nimeweka kwa ngazi, kalikuwa katamu lakini kalikuwa kadogo. Tena nikaambiwa ni wachache wataikula. Si ufunguke masikio useme ni mimi ninakula. Ni mimi ninakula. Unajua ninawaona. Unajua ninawaona. Hata wengi walienda nyumbani. Maana ai, kwani mimi niko na shida? Hiyo ni wale wako na shida, ni mahubiri ya wale wako na shida. Pastor Ruth, ni mahubiri ya wale? Ni mahubiri ya wale wako, hapana, ni mahubiri yetu. Wacha iwe yetu sasa. Let me apply it to you. Ya kwamba Ruth naye anatufunza nini? Wakati aliambiwa arudi, sasa ni ya kila mtu. Hiyo ingine ya githeri, wapokee kenye wamepokea. Wapokee kenye wamepokea. Kutoka kesho. Nasema ni kutoka? Kutoka kesho. Na wiki hii. Wiki hii, kutoka kesho na wiki hii, mtu huyo ni nani huyo? Apokee Ruth. Ikiwa umeelewa Ruth ni nani? I wish hata mimi Mungu anipe Ruth. Na nisipewe moja, nataka 10. I wish umeelewa kenye nimesema na hiyo imepita. Sasa tuacha turudi ya kiroho. Wacha, na hiyo itatendeka na imetendeka.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ruben upewe, pewa Ruth. Upewe Ruth. Mtu ambaye atakuheshimu, sikia Ruth. Ruben sikia. Mtu ambaye atakuheshimu. Mtu ambaye atasupport ndoto yako. Mtu ambaye hatakudespise. Mtu ambaye atakufikisha kwa destiny yako. In Jesus Christ's name. Na itendeke kwa haraka. Nasema ni itendeke kwa haraka. Jehova akubariki. Tumesikia kwamba kuna watu watapewa akina Ruth. Ni mtu ambaye amefika mwisho, ako kwa kona na anarudi nyumbani bila kitu. Hakika ana kitu. Mahali yako saa hii ana kitu. Jehova amuinulie Ruth wake. Naye Ruth akonektiwe kwa Boazi. Naona ako hapa katikati. Ruth ako katikati ya kukwambia nasikia, enda mahali fulani. Jehova anasema hivi, aha, nimepokea hiki tukawane. Nimepokea hiki, wacha nikupige njeki. Ndivyo ninasikia hivi kwa radio siku hizi ati kupiga njeki. Na kuna watu watapigwa njeki. Jina la Yesu lipewe sifa. Ili kazi zao ziinuke tena. Si mmejawa na maroni na mandeni. Ninakumbuka wakati nilianza kuhubiri, kuna mtu mwenye sitataja hapa alikuwa amejawa na mandeni. I wish ungejua hiyo neema Jehova amenipe na sio kulinga, ya kwamba siku hizi hakuna mtu anampiga isipokuwa yeye ajiingize. Na alikuwa nayo watu kama 10 saba. Alikuwa anapigwa nikimuona hivi pale kwa Maina, ana fulani, lete kitu yangu, huyu mwingine anatokea, huyu mwingine anatokea. Saa hii isipokuwa ajiingize kwa mandeni, hakuna mtu anamguza. Na ninatangaza hiyo pattern yenye mko nayo ya mandeni iwe kanzo ni kutoka siku ya leo. Maana ni ya aibu. Ni ya aibu. Hiyo si ya watu wa Mungu. Yesu witotoa mandeni na toa madhina. Ninajua ulisukumwa. Ninaomba na kuwe na msukumo tena wa kukuinua. Kuwe na msukumo tena wa kukuinua. Kuwe na msukumo tena wa kukuinua na upate destiny connectors. Wakati nilianza kuhubiri, juu nilikuwa nina baba yangu alikuwa pastor. Kwa hivyo nilikuwa ninaona wasungu wakija kwetu. Tulikuwa tunavaa nguo za wasungu. Nguo za wasungu zilikuwa zinagawiwa kwetu, sisi tunakuwa the first people kugawa hizo zile best best, hizo zingine zinapelekwa kanisani. Wasungu walikuwa nalala kwetu. So mimi nikinenepa nilikuwa ninajua mtu akianza kanisa lazima awe na akina nani? Pastor anacheka. Ni kweli, lazima awe nao. Mimi nilijua na nikawa hata kwenye tulikuwa kwa makanisa, pastor anaelewa. Wale walikuwa nakuja kutuhubiria sana ni na unaambiwa receive, na kuna kuwa na nguvu za Mungu ni wasu. Ajabu ni kwamba wahubiri wale wako wanisikize. Wakati mimi nilianza nikaambiwa yangu haitatoka na huko. Ati wasungu wako Kenya. Haya. Ati nitapewa wasungu hapa Kenya. Mimi niliambiwa hivyo na nikaonyeshwa wanne. Kuamkia nikaona mmoja uso na nikamjua. Bado hao wengine watatu hawajatokea, si useme ni mimi. Hiyo hamuelewi hiyo. Basi wakuje, watoke kwingine wakuje juu hiyo hamtaki. Iko hivyo, ni venye hapo pengine nimekosa kupeana yote kabisa. Nasema Jehova akuinulia akina Ruth. Mimi najua kenye ninasema. Ainue watu kama Ruth wenye utarelax, wanakumbuka na niko na mamu fulani. Mamu ako na shinda. Mamu si lazima awe mimi. Mamu ako na shinda. Fulani ako na shinda, anabeba mzigo wako. Mtu ambaye atakuwa anabeba mzigo wako. Na sisemi ya kwamba usifanye kazi, tafadhali. Sisemi ya kwamba usifanye ati uketi watu wabebe mizigo. Ya kwamba ati uketi watu wakubebee nini? Wale ambao tunaishi na wao kule nyumbani kwetu wanajua ninafanya kazi. Kwa hivyo si ati kuketi unabebewa nini? Ikiwa kuna mahali ya kufanya kazi, fanya. Mungu akipepesha mtu mzigo, Ruthu mzigo, na akuletee kutoka siku ya leo. Basi sisi sote tunafunzwa na Ruthu. Wakati aliambiwa arudi, alikataa. Ruth anatufunza nini juu ya safari ya kuenda juu mbinguni? Safari ya juu mbinguni inaenda hivyo. Iko na a lot of challenges.
Kumbuka mume amekufa, ameachwa na mother in law. Mother in law naye anamwambia rudi kwenu. Kwa hivyo kuna mambo yako yanatuchallenge katika hii safari ya wapi? Ya kwenda nyumbani. Ya kurudi nyumbani. Unajua tulitoka huko, ya kurudi wapi? Nyumbani. Kwa hivyo kuna a lot of challenges. Naye Ruthu anatufunza siku ya leo. Even though kuna a lot of challenges, kuna sauti mingi yenye itakwambia uru. Haleluya. Kanisa ni vyenye tujue hivyo. Mimi sitawaambia hapa ni butter and bread, hapana. Safari ya kwenda mbinguni, wale tuliokoka juzi na wale tutaendelea na kuokoka na wale tumedumu ndani ya wokovu, kuna a lot of challenges, ni mingi. Sauti mingi zitakuwa. Mtu ambaye ako close na wewe, very close, very close, either ni kupitia kwa simu ama ni kwa maneno, anakwambia urudi nyuma. Urudi nyuma. Kenye atakuwa anakupe zaidi sana sana ni ya kukufanya urudi. Mtu aliye ako karibu na wewe ndiye anatumiwa na shetani. Mwenye ako karibu sana na wewe, yeye ndiye anatumiwa na nani? Kwani shetani alitumia nani? Eve. Shetani alitumia Eve. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu aliye karibu, chunga marafiki zetu tafadhali. Mtu mwenye unajua ako karibu sana na wewe sana, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni your sister, your brother, a friend, whoever. Mnaenda chama na yeye, mnakula na yeye, yeye ndiye anakukopesha. Huyo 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 ndiye shetani anajua huyu ndiye anaweza kufikia huyu. Huyu mwenye ako karibu ndiye anaweza. Kwa hivyo juu hao wawili walikuwa wamependana sana. Kwa hivyo naye tunafunzwa na yeye, akamwambia rudi kwa watu wenu na nimekubariki, rudi kwa watu, akakataa. Tunafunzwa na yeye siku ya leo. Tunapoendelea na kuenda safari ya juu mbinguni, though kutakuwa na a lot of challenges na watu wa kutufanya na watuambie turudi nyumba, ama watu kenye wanatuambia inatufanya tuendelee na kurudi, tusikubali. Tuwe committed. Kinye tulisikia pale mwanzo tuendelee nayo. Jina la Yesu lipe. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Hiyo ingine unajua sasa mchungaji anasema amen peke yake. Hiyo hii ndiyo ya muhimu. Maana hizi zingine zote zenye nilikuwa nawaambia ya kutajirika, ya kupokea whatever, tunaiacha hapa. Kuna kwenye tunaenda. Na gutiri kuratira kurokuo no turathie. No nginya tuthii matu-inĩ. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba walio karibu na sisi, tafadhali, mwenye mnafanya kazi na yeye na ni wa karibu sana, umchunge. Sikwambii umchukie. Anaweza kukufanya urudi. Tunaona mother in law Naomi akiambia Ruthu, rudi kwenu. Hivyo ndivyo tunafunzwa. Lakini Ruthu anatufunza leo akasema ya kwamba ati kuri ugakwira nikuo ngakwira andu anyu. Unjue sasa Mungu wa Naomi hakuwa Mungu wa Ruth. Na alikubali na akasema Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Kwa hivyo ni vyema uwe na mtu ambaye ako na msimamo. Ni mtu ambaye si ya kwamba unachenjiwa na tu once tu olimu. Alafu unaanza kurudi nyuma, na tunaona tu ukirudi nyuma pole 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 pole. Ukumbuke hayo mengine yote yenye unasikia ni ya wapi. Na kwa hivi karibuni tunaenda kuishi na Baba. Kwa hivyo ninawatayarisha ya kwamba kutakuja mambo na itakuweko na itaendelea kuweko mambo ya kutufanya turudi nyuma. Tuyakatae na tuseme sisi tunaenda mbinguni na tunaweka mbondale. Kuna mambo yenye siwezi nikaisikia hata kwa simu ama kuongea. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Hata ikiwa ni matamu anje nitakataa. Na nitaimba kama vile tulikuwa tunaimbiwa na my husband. Tukiwa youth, sisi tulikuwa tunaimbiwa na pastor wetu Linus Jiro. Alikuwa anaitwa hivyo, alikuwa kutoka Embu. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ai, hujaimba?
Na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ani vijana nimekataa, wasichana nimekataa, ani
Hapana, nimekataa kabisa. Hapana, nimekataa kabisa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Masia. Nimekataa, nimekataa.
Kabisa. Kabisa.
Akitu gani kitakutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitakutenga na Yesu Mwokozi wako?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ani mapenzi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, I love you.
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, maneno tamu tamu, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ani pesa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Nimekataa, nimekataa.
Kabisa.
Sema, sema nimekataa, nimekataa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nikitoka huku nimekataa.
Kabisa.
Ayawe matamwe, nimekataa.
Kabisa. Kabisa.
Kitu nikitakutenga na Yesu Mwokozi wako.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Akitunga nikitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Naomba tusimame. Akitunga nikitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, anivashonie
Hapana, nimekataa kabisa.
aniwe na mali
Hapana, nimekataa kabisa.
nikuolewa
Hapana, nimekataa kabisa.
ama kuoa,
Hapana, nimekataa kabisa.
aniwe na jina.
Hapana, nimekataa kabisa.
I love you.
Hapana, nimekataa kabisa.
Woo! Ani mapenzi we.
Hapana, nimekataa kabisa.
Nimekataa, sema nimekataa, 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 nimekataa.
Kabisa, nimekataa kabisa. Kabisa, nimekataa kabisa. Kabisa, nimekataa kabisa. Kabisa, nimekataa.
Akitunga nikitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Niende ng'ambo,
Hapana, nimekataa kabisa.
niende chuo, iwe ulemo,
Hapana, nimekataa kabisa. Hapana, nimekataa kabisa.
anivashonie,
Hapana, nimekataa kabisa.
nimekataa.
Kabisa, nimekataa kabisa.
Haleluya, nimekataa, nimekataa.
Kabisa, nimekataa kabisa.
Mtu anajaribiwa na kenye, wacha nisikie mtu akisema nimekataa kabisa. Hivyo ndivyo tulikuwa tunafunzwa na mzee na pastor wetu Linus Jiro, sitawahi msahau. Ninaambiwa sisi saa moja, sitaki undevelop the altar. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Na ningeomba Jehova tusaidie hata sisi, maana kuna watu watainuliwa hapa. Hapa kutakuwa na watu wakubwa. Tafadhali usitoke kwa Yesu kwa sababu ya mali. Kwa Yesu kuna mambo mazuri nakwambia. Ndukaume kwa Yesu nurwa mutumia ka mwanake. Usitoke kwa Yesu, anake mekue ile tumekue iyo ni maisha maturagwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Usitoke kwa Yesu. Kama Ruthu alisema nini Miriam? Tukiwa tumesimama, Ruthu alisema nini?
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Tuendelee. Wakati Naomi aliona, tunatangazia mwenye anatuambia sasa turudi nyuma. Wakati aliona huyu mtu amekaza kweli, alifanya nini?
Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake ya kumfuata naye, aliachana naye. Hivyo wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu.
Haleluya. Kwa hivyo watu wakijua ya kwamba sisi tuko committed. Nitutuite itua ria muthie matu-inĩ. Nitutuite itua, tumekataa, tumekataa, wataachana na sisi.
Usiniambie ya kwamba kanda ni pressure tu angandia hota aku, hapana, ni wewe unawaambia eh. Ukisema no, wacha iwe no. Be committed to God. Be committed to serve God. Be committed. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninakwambia katika lineage yako kuna kitu kitazaliwa. Kindu kia bata. Gũgũciarwo kindu kia bata. Gũgũciarwo kindu kia bata. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu analia leo na anasema, Jehova Mungu Baba, unaona ndoto yangu, lakini ningependa hii ndoto ifike mpaka unastanja ni wapi? Hii ndoto, you have to be committed to God. No nginya ũreganage naye marakwenda ũcoke thu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usipofanya hivyo ujue, mimi ninafurahishwa na mama ako hapa, nilimwona akiingia na mtoto. Kila mara akinitembelea ananiambia, mama, wacha nikwambie, biashara na usherati inaisha. Hata na mimi na kanisa na vision na usherati inai. Haleluya, haiwezi ikaendelea. Ni sisi tutakataa kabisa. Tuseme ya kwamba mimi nitaendelea na Mungu wangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Usipofanya hivyo ujue utire guthie na mbe. Hiyo ndio bad resort. Tukifanya hivyo ni tufike mpaka tunashikanishwa kwa Boazi, mpaka tunafika tu kuleta Yesu. Maundu manene, maundu manene, maundu manene ni Mungu aratwirira. In Jesus Christ's name. Ningeomba sisi zote sasa turudishe kioo kwetu, uangalie tumesoma nini siku ya leo. Umesoma nini? Ni miaka ngapi? Hesabu miaka sasa tangu utoke kwenu, tangu weka hiyo kazi, uko wapi? Mwathani ni egũtũma wĩigue, Mwathani ni egũtũma. Na ninaona watu wakirudi mahali walikuwa waanze tena. Ninaona watu wataanza tena, lakini wataanza na Jehova. This time wataanza na Jehova, na Jehova atalinda hiyo kazi yako, atalinda kenye utaanza, maana utaanza na Jehova. Na ninakuhakikishia kwamba ukianza na Jehova, hata upigwe anje utasimama, hautaisha. Ndũngĩthira, wĩna Ngai ndũngĩthira, na mbegu ya Ngai ndĩthiraga. Hata wale walipigwa wakahama huku na kule kwingine na wakaendelea na kuisha, o harĩa wathiĩ ũgathira, o harĩa wathiĩ ũkathira. Ndahoya atĩrĩrĩ, Mwathani ĩtĩkĩre kwambanĩria na ũmũthĩ. Uko na new beginning in Jesus Christ's name. Basi tukiwa katika hiyo hali, ningeomba tufunge macho yetu. Na nadhani Ruben yako pale kwa mlango, niko na mzee yako hapa na Muriuki, tukae macho. Uchunge mbagi yako tafadhali, chunga mbagi yako, usiende nyumbani bila kitu. Tukiwa tumefunga macho yetu hivi, ni twaigua, tumesikia story ya Naomi. Si zote tumesikia story yote ya Naomi. Sijui kama wewe ni kama Naomi. Wewe ikiwa uko kama Naomi, uinue mkono wako juu. Sijui kama kuna jina ingine unajiita ama unaitwa na watu, inua mkono wako juu. Sijui kama wewe ni kama Ruthu, unaambiwa urudi nyuma. Kuna pressure, pressure, pressure fulani. Na hata unajisikia saa hii uko nyuma, to some steps umeanza kurudi nyuma kiroho. Pia hata na wewe inua mkono wako juu. Nitanena neno, ikiwa utaamini itatendeka hivyo. Sijui wewe ni kama Naomi, ungependa kuwa na mtu kama Ruth ambaye anakujali, ambaye atakufikisha kwa destiny mpaka upate amani. Sio kama wewe unasikia mimi ni Ruth ambaye katika my lineage ya kwamba niko na kitu kikubwa. Inaweza ikawa kuna mtu, kuna gavana hapa kati yetu, kuna muhubiri wa kimataifa kati yetu, inaweza ikawa hivyo. Ainue mkono. Wewe unasikia ambayo uko na mwito, inua mkono wako juu. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Wewe unaelewa, kila mmoja wetu unamuelewa ni nini anahitaji, ako area gani, unamuelewa Yesu, unamuelewa Jehova. Now that I can feel your presence, naomba ukakutane na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao Yesu, kutana na mahitaji yao Mfalme. Mayando riba bozeke teyando, kulingana na utajiri wako ulio juu mbinguni. Mungu wangu, unaniambia kwamba your blessings under the no solo. Naomba kenye watapokea kutoka siku ya leo, mayando robo zeke anda Rimamaya, ninanenea hao watoto wenye wako kwa tumbo, ninawanenea, ninawanenea. Watakapofika wakati wao wa kusaliwa, Mungu wa Israeli, mayando wasifuate hii pattern yenye tulikuwa nayo Jehova. I break that pattern. I break that grave in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba Baba ukaanze nasi upya kutoka siku ya leo. Season hii ya restoration. Ninaomba Baba Mungu wa Israeli, maana unaona moyo wa huyo ndugu, unamuona, unamuona Yesu huyo dada unamuona. Ninaomba ukamtafutia kina Ruthu wenye watamuinua tena, wenye watamjenga tena, wenye watafanya roho yake iwe na amani na ainuke tena. Kwa hivyo ninatangaza kuendelea, ninaachilia neema yoyote ile yenye unahitaji maishani mwako, neema ya kuongezeka, neema ya kuendelea, ya kuanza upya na kudumisha kenye utapokea. Na wale ambaye wako na mandeni ninayakanso katika ulimwengu wa kiroho. Oh, nafunga hizo vitabu za mandeni, naondoa hayo manchina na natangaza wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa kutoka siku ya leo. Pokea maisha mapya. Na ni katika nchi ninaona Destiny Connectors. Andu gwaka ringi aya. Si mimi nawaona watu wa kukujenga tena, na wale makunyaririre wanaenda kuhama, wanaenda kuhama, wanaenda kukuachilia, wale wanakurudisha nyuma, Jehova ataweka mpaka leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema. Wale ambao ni wagonjwa wapokee uponyaji, wapokee uponyaji. Ninarejesha mwenye huyo mama mwenye alienda miaka 6 yenye imeisha, arudi kwake, arudi kwake katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza urejesho. Pokeeni urejesho, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho ulio na utukufu mpya katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen, tuseme amen. Mara aski tuseme amen. Shika kifua useme nimepokea. Sema nimepokea. Nimepokea urejesho. Sema nimepokea urejesho. Nimepokea maisha mapya. Sema nimeanza upya leo. Sema nimepewa jina mpya leo. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Tuseme amen. Tupigie Yesu makofi halafu tuketi. Amen. Amen. Jehova wabariki na watendee mema. Wabariki na